To my channel. And also press this bell icon.
Wa leo vipi? Nani mwenye wafadhali, nani mgumu zaidi?
She huyu bwana Gaborone katika hizi timu nne za Tanzania ukimtoa Simba zibakia timu tatu, yani Azam, Singida na nani, Dada Young Africans. Mimi ninatumaini kabisa kama angekutana na timu moja kati ya hizi sasa hizi tungekuwa tunazungumza mengine. Simba ametumia uzoefu na experience aliyokuwa nayo katika mashindano ya kimataifa.
Tofauti na Young Africans.
Tofauti na Young Africans. Yaani kama leo angekutana na Yanga au Azam au Singida Black Star, tofauti na Simba, sasa hizi tungekuwa tunazungumza masuala mengine. Hawa jamaa wako vizuri mno kwa sababu wanakuja. Angalia tofauti ya timu ambazo sio kidogo. Wale Lion kidogo walikuwa wameisumbua Singida. Lakini ukija mpinzani aliocheza na mpinzani anacheza na Azam na mpinzani aliocheza na Yanga, golini huwa hawafanyi nini? Hawafiki. Kasoro jana tu kidogo ndo wamepata nafasi kama mbili hivi, lakini hawa jamaa wanafika muda wote, na ndio maana umeona mpaka Musa Pimpin Kamara, sawa, Guinea one, sawa, mpaka ameenda kupata nini? Ameenda kupata injury. Anatoka nje anaingia nani? Anaingia Yakuba. Jamaa wanafika mno. Yani wanafika. Yani Kamara amefanya clear save tatu, yani za wazi. Kwa hiyo jamaa wanafika, wako vizuri. Kwa hiyo mimi ninadhani kama angepata timu moja kati ya hizi tatu, yani Yanga, Singida na nani? Na Azam, tungekuwa tunaongea masuala mengine sasa hivi. Simba ametumia experience kubwa ya uzoefu wa kucheza mashindano ya kimataifa katika hatua hizi.
Mechi ya kwanza kwa Hemedi Morocco kama kocha msimamizi wa Simba kwa kipindi hichi cha mpito, performance yake kama kocha umeionaje na una maoni gani?
Performance yake ilikuwa nzuri kwa sababu siku zote timu mbovu ndio inaofanya nini inayotoka, lakini Simba tumesonga mbele. Kwa hiyo kizingiti kilikuwa kikubwa, mwalimu amejitahidi, amepambana, tumeona sabu zake. Kwanza ametusurprise wa Tanzania, yani kitendo cha kumwanzisha Morris Abraham, na ndo nadhani atakuwa man of the match kwa siku ya leo, na ndio aloibeba Simba mabegani kwake yule mtoto. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba mwalimu amefanya kazi kubwa, kwa sababu kitendo cha kumwamini sawa Morris Abraham na kumwanzisha katika mechi hii, basi moja kwa moja unaona kabisa kuna kitu alikiona kwa Morris Abraham. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni kocha bora, ni kocha mkubwa, sawa, ana haki ya kupepea bendera ya nini, bendera ya taifa na kuwa mwalimu wa nini, wa timu ya taifa. Ameonyesha ukubwa wake leo Jose Morocco.
Sawa, kiwango cha Jean Charles Ahoua imeonekana kama mashabiki wengi walionekana kama kuwa na dauti naye wakati akigusa mpira au nafasi ikipatikana akishindwa kuitumia. Kwa upande wako
Mimi nadhani hakuwa na siku nzuri kazini leo Jean Charles Ahoua, lakini ndo mchezaji wetu ambaye tunamtumainia. Sawa, ndo MVP wa ligi ya Tanzania. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa hakuwa na siku nzuri leo kazini. Amepata nafasi mbili za wazi. Umeelewa, nafasi mbili za wazi ameshindwa kuzifanya nini? Ameshindwa kuzitumia. Lakini moja kwa moja unaona kabisa kwamba hakuwa na siku nzuri kazini. Lakini kikubwa cha kushukuru Mungu, tumeshukuru Mungu. Sawa, tumefanya nini? Tumeweza kufuzu. Sawa, na timu imesonga mbele, na majeruhi ni Musa Pimpin Kamara, hatujajua hali yake inafanya nini, inaendeleaje, lakini kwa Jean Charles Ahoua hakuwa na siku nzuri tu leo mchezoni.
Lakini wanasema nyota njema huanza kuonekana asubuhi. Msimu uliopita mliweza kuishia hatua ya fainali kule Zanzibar na kwenye kombe la shirikisho, lakini msimu huu kwa hiki ambacho kimeonekana mapema kabisa, unaiona wapi timu yako?
Simba ni kawaida yake, yani Simba anavyoanza katika preliminary stage ndo kawaida yake. Kuna msimu hapa kama miwili nyuma ambao tulienda kucheza robo finali tukatolewa na National Al. Ule msimu nadhani tulicheza na Power Dynamo, tulitoka sare ya 2-2 nyumbani kwao, tukaja hapa tukapata sare ya 1-1. Haikuwa rahisi. Umeelewa bwana. Kwa hiyo ni kikubwa ni kumshukuru Mungu tu kwa kufuzu, lakini hizi hatua hizi Simba ndo huwa anavyoanzaga, kwa sababu hii ni marathon. Marathon mara nyingi mtu anaanza slow taratibu, huwa aanze kwa mbwembwe. Wanaoanzaga kwa mbwembwe goli 6 goli 7, lakini mwisho wa siku huwa hawafiki mbali. Lakini Simba ndo huwa anavyoanzaga, na inategemea na aina ya mpinzani unaofanya nini unayekutana naye.
nafasi ya Simba kwenye michuano hii unaziona wapi timu zetu za taifa za hapa Tanzania, kwa maana timu nne ambazo zinawakilisha nchi kwa ujumla?
Mimi nadhani mpaka sasa hivi zishafuzu tatu.
Yes.
Umeelewa, bado moja ambaye Azam anacheza, lakini Azam tayari ana advantage ya goli 2 za ugenini, labda afanye uzembe mwenyewe. Kwa hiyo na uhakika msimu huu hatua za awali wote tunafanya nini? Tunavuka, tunaenda sasa hatua ya kwanza. Umeelewa bwana? Hapa sasa ndo kunafanya nini? Kuna kimbembe. Ingawa kuna mmoja anakutana na mtu wa Zanzibar. Nadhani Azam akipita leo Azam atakutana na KMKM.
Inawezekana kwa na advantage, lakini asimchukulie dharau kwa sababu haya ni mashindano ya nini? Ya kimataifa. Kila mtu anakuja na staili yake kwa sababu haya mashindano yanachezwa na game plan. Kwa hiyo ukiwa na game plan nzuri basi unaenda kupata nini? Unaenda kufuzu kwenda hatua ya mbele na ni hatua ya pili. Kwa hiyo kikubwa ni kuziombea Mungu tu timu zetu, lakini mpaka hapa tulipofika timu zote nadhani nne zinaweza zikafanya nini? Zikasonga mbele. Kwa hiyo hatua inayofuata sasa ndio ukubwa zaidi unaenda kufanya nini? Kuonyeshwa. Simba tunaenda kukutana na Simba mwenzetu wa Zimbabwe na hatujawahi kupoteza katika hali za nini ya Zimbabwe. Tushawatoa Platinum ya Zimbabwe kina Chikwende, tulitoka nao kule wakatufunga 1-0, tukaja hapa tukawafunga nini? Tukawafunga goli 4. Kwa hiyo kikubwa ni kuiombea Mungu timu yetu, na uongozi tunauhamasisha utafute mwalimu haraka. Tusimtegemee Morocco kwa sababu Morocco ana majukumu ya nini? Ya kitaifa. Kwa hiyo ya timu ya taifa. Kwa hiyo tutafute mwalimu haraka aje kukaa na wachezaji, afundishe mifumo yake ili wachezaji wapate kuizoea. Umeelewa bwana? Kwa sababu kuna siku kama 10 mbele kuelekea katika mchezo unaofuata nini? Unaofuata.
Sawa, wakumbushe mashabiki wenzako mkusanyiko leo umekuwa Coco Beach badala ya uwanja wa Taifa.
Hii sasa ndio kila siku mimi napigizaga, tulikuwa tunapiga sana kelele, lakini matokeo yake watu wanakuwa wanakutukana, wanakufanya nini, wanakufanya nini. Lakini kikubwa inatakiwa tupate funzo. Umeelewa katika hili. Tayari tulitakiwa tuwe uwanja wa Taifa. Hata low performance ya leo inatokana na nini? Na kukosa mashabiki. Kwa sababu huwezi kujua wachezaji kisaikolojia walikuwa wamejengeka vipi. Lakini kikubwa tunatakiwa tuchunguzane na tujuane. Umeelewa? Kwa sababu wanaofanya fujo inawezekana ikawa sio mshabiki wa Simba. Umeelewa bwana? Kuna baadhi ya mashabiki wanatumika katika kuifanya nini? Kuiangusha Simba katika mashindano nini ya kimataifa, kwa sababu sasa hivi mpira umekuwa kama nini? Kama uadui. Umeelewa bwana? Sio utani wa jadi. Kwa hiyo vitu kama hivi vinatakiwa tuvipinge, tuvipinge vikali, kisije kikajirudia tena. Angalia leo tulivyoikosi nini? Tumeikosi timu. Kwa hiyo isije kajirudia tena. Kwa hiyo tuwe makini, tusifanye fujo, tusiingie uwanjani ili tuweze kutimiza yale matakwa CAF wanaofanya nini? Wanaoyataka.
JB, mtani wenu Young Africans na yeye amefuzu siku ya jana.
Tunacheza timu mbovu, yani timu mbovu, hujui kama inashambulia vipi, inakaba vipi, unaweza kuona kwamba itakuwa vipi yani. Timu kama hii robo finali tutafika kweli? Uje useme kwamba eti Simba nzuri kwa mpira huu, ukae uanze kuisifia, jamani wana Simba safari timu hatuna.
Bwana, sasa nini kifanyike?
Kifanyike kwa sababu kama unavyoona kwanza hatuna kocha. Kwanza inabidi tutafute kocha, kocha huyo mpya atambulishwe, alafu kutokana na huyo kocha atakayekuja, kwa sababu inabidi tukubali tu. Ukiniambia quality ya wachezaji, hatuna quality ya wachezaji. Lazima tuongee ule kweli kabisa. Hatuna quality ya wachezaji. Unaweza kuona wachezaji gani hawa wachezaji wabovu kila mtu. Inaongea hivi inaniuma. Umeona? Ila japo ukisema kweli tunaambiwa hawa Yanga nini, lakini still kwamba hebu angalia basi mpira wenyewe uliocheza leo. Mpira umechezwa kila mtu kaona. Wote tunashikilia roho mkononi. Sasa mpira kama huu hapo hujacheza na Mwarabu. Upo kwa Mkapa pamoja ndio ngome yetu kubwa ambayo tunaitegemea kwa Mkapa. Lakini tupo kwa Mkapa tunacheza mpira kama huu. Na sio Mwarabu, huyu Mwafrika mwenzetu Mgaboroni, hebu angalia hapo hatua ya mwanzo. Wana Simba jamani, tuangalie timu yetu. Hii timu inateketea. Yanga tunasema Yanga kweli hawana kocha. Kocha wao mbovu no doubt, japo wenyewe wanabisha nini, lakini sisi hatuna kocha, hatuna wachezaji. Quality ya wachezaji yetu ni ndogo mno. Sisi tumeona leo tumeonyeshwa. Leo tumeonyeshwa Gaborone wametupigia mpira, wametuonyesha. Hatusema tuna wachezaji. Mimi naambia wana Simba tuipokee, tumepokea ushindi, tupokee, lakini tujue kwamba hatuna timu, hatuna quality player. Kwenye usajili tutafute quality player. Ikiwezekana hata ile safari ya kwenda Misri tuiache, tutafute quality player, kwa sababu kama utakuwa hauna quality player unaenda Misri haiwezi kusaidia. Tutafute quality player. Wana Simba timu hatuna. Yanga hawana kocha, lakini Yanga wana quality. Unaweza kuona Pacome anawabeba kila siku Yanga. Leo hii sisi mtu akutubeba, nasema tukianza kumzungumzia Ahoua, hebu angalia Ahoua. Ahoua ni mchezaji mzuri, lakini kwenye mipira iliyokufa set pieces Ahoua hana faida ndani. Mimi nishasema mara nyingi, watu wao wamejionea kila mtu. Ahoua ndani, mwangalie nafasi ngapi amekosa. Nafasi tatu, clear chance kuweka mpira nyavuni amekosa. Huyu Ahoua jamani, kocha wake, kocha alikuwa anambeba Ahoua ameshaondoka, ajitathmini. Leo tunataka tubebe mechi za kimataifa, anafanya nini Ahoua? Yaani leo hii Simba kama mateso tuliyopata. Angalia mpira tuliocheza. Jamani tunasikitika sana, na hakuna mwana Simba yoyote anaweza akasema tumecheza mpira mzuri. Simba jamani, timu yetu imeteketea, timu yetu Simba imepungua uwezo. Tunawasema Yanga Yanga, lakini tuangalie na sisi pia mpira tunaocheza. Tunacheza mpira mbovu mbovu mbovu. Asante sana.